Ukiona unafanya da'wa na hujapata kusemwa, kutukanwa, dawa bado haijakamilika.
Ndio.
Hao mi hawanipi taabu.
Ndio.
Da'i alqafilata tasiru walkilabu tambah. Wanawachuoni nasema wacha msafara uendelee kusonga na mbwa wakiwa wanabweka. Mimi ni mtu wa sunna, walillahi alhamd, na sunna sio ya mtu, sunna ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sote tunapaswa kufata Qur'ani na sunna, na hilo sio lazima hao wanaosema hivyo wao ndio wao mashahidi, kwa sababu mimi sifanyi kwa ajili yao, mimi nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku wao hawezi kunilipa chochote. Nikiwa mtu wa sunna hawezi kunipa pepo, nikiwa mtu wa bid'a hawezi kunipa pepo. Bali moja katika alama za watu wa sunna ni kutobidiisha watu hovyo hovyo, kutowahukumu watu. Na hao wanahukumu watu, ukiwachunguza kwa undani, wao ndio sio watu wa sunna, wana manhaji ya kikhawarij. Manhaji ya kikhawarij ni kutia watu dia na dosari, kutia watu doa na dosari, kwamba fulani ni mtu wa bid'a, fulani ni fasik, fulani ni kadha. Sawa, hii ni manhaji ya kikhawarij na sio manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa kumalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa almu'minu bitta'ani wala al-la'ani wala al-fahishi al-badhi. Muumini si mwenye kulaani watu wala mwenye kuwatia watu doa na dosari wala mwenye kuongea maneno mabaya. Wanaosema maneno haya niko Bujumbura mpaka Ijumaa ijayo, waje wanivae uso uso kwa uso, alafu tuweke Qur'an na Sunna mbele yetu, alafu tutajua nani mtu wa Sunna. Wassalamu alaikum.
Naam. Shekhe, bado kungali na swali lingine tusaidie kabisa. Wanasema hapa nchini Bujumbura kwa gisi unajitetea na gisi unaongea na gisi unakuwa unasema maneno yako, hauna mshabiki wowote isipokuwa shekhe wetu nani, Shekhe Zuberi anakufuata, sababu na yeye ni miongoni mwenu, mnashirikiana naye katika njia limoja. Na ipi athari sasa ya mtu yani ya raddu katika nani ya Uislamu? Sababu naona leo kunakuwa mapinzani. Shekhe wa Bujumbura akasema hivi, oh, shekhe wa Kipara wa Bujumbura ndio namwadisia yeye. Oh, shekhe wa tumbo na maziwa Tanzania. Hicho kitu kinafanisha nini na kinananisha kana?
Sijaelewa.
Yani kuna nani imezuka yani ya radu, tuseme mfumo wa radu, kuradiana ya kusema shekhe wa Bujumbura kaongea kaongea kaongea, alafu kasema hii radu nimeituma kwa shekhe fulani wa tumbo na maziwa Tanzania.
Ndio.
Shekhe wa Tanzania naye akasema hii radu yangu na mimi nimemtumia shekhe wa Bujumbura mwenye kipara. Hivi vitu katika dini tunananisha nini? Ni kitu yani kinakunanisha aje?
Madai hawawezi kuwa na tabia kama hizo. Hizi tabia za maneno maneno. Dini hii ni dini ya nasiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha, dini kupeana nasiha. Unahukumu watu, unaponda watu, unawatukana watu, hujawahi kukaa nao, hujawahi kuwapa nasaha, hujawahi kuwauliza maswali, labda kama kuna kitu vinakutatiza kwao, unahisi pana shubha, wafuate, jenga hoja kwao, kwa sababu katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuna dhawabit na mawani, kuna viziwizi na kuna vidhibiti vya kumkufurisha mtu, kumbadiisha mtu. Kwa hiyo mimi namshukuru Allah, si katika madai ambao wana maneno maneno, sijui fulani hivi fulani hivi. Hiyo time mimi sina, mimi niko busy na da'wa. Sasa wanaotusema sema hao ni watu wadogo sana, kwa sababu wale watu wadogo wanaohangaika hangaika ndo kazi yao kusema watu.
Ndio. Ndio.
Ukimwona Sheikh Kishki ana makosa, kwa sababu mimi sijakamilika, mimi mwanadamu, hakuna aliyokamilika, sote tunapatia na tunakosea pia.
Ndio. Ndio.
Anayeona kwamba mwenzake anakosea, katika manhaji ya Sunna wal Jamaa kuna kuhurumiana, kuna kupendana, kuna kutakiana hidaya, uongofu. Mfuate mwenzio muongoe, mfuate mwenzio mpe da'wa. Ikiwa Firaun alisema ana rabbukumul a'la, Allah alimwambia Musa na Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, nendeni kwa Firaun, hakika yake anachupa mipaka, kampeni maneno laini. Kwa hiyo ukimwona shekhe anamsema shekhe mwenzake uchochoroni na hawezi kwenda kumkabili, huyo ana matatizo. Kaeni muyazungumze, Kwa nini wewe unarusha bomu huku na wewe unarusha bomu huku? Hii sio dini. Huko ni kutafuta kiki na kutafuta umaarufu. Lakini ikiwa tunakusudia dini, tupeane nasaha, tupendane, tuhurumiane. Unapomwona mtu anakosea, mkumbushe, hakuna aliyokamilika. Kwa sababu kwa mtindo huu wa kuradiana na kusema wenzako, watu nao wakiamua kuyasema ya kwako, hakuna atakayepona, kwa sababu naye haujakamilika. Namalizia, Imamu Shafi'i anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, idha aradta an tahya saliman min al-adha wa dinuka mawfurun wa irduka sayyinu lisanaka la tadhkur bihi awrata mri'in awrat lisanaka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awratun walinnasi alsunu wa aynaka in abdat laka ma'ayiban faqul ya aynu da'ha wa qul ya aynu ya aynu wa qul ya aynu linnasi a'yunu. Kiufupi ni kwamba ukitaka kusalimika na kero zozote na dini yako kuhifadhika na heshima yako kuhifadhika, ulimi wako usithubutu kutaja aibu za mtu, kwa sababu we mwenyewe mzima ni aibu tupu, na watu wana ndimi wanaweza kusema ya kwako, na macho yako wakiona kasoro za wenzako, yaambie macho yangu fumba fumba, usitazame aibu za watu, na watu nao wana macho. Kwa kukumalizia, katika Sahihu Muslim hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero ya ulimi wake na mikono yake. Hao ambao kazi yao kusema watu, siku ya Kiyama tutachukua thawabu zao, hatutoziacha. Na mimi mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, najiamini, nimehifadhi Qur'ani yote na sunna naijua kiasi changu. Yoyote ambaye yuko tayari kunitafuta mpaka Ijumaa ijayo, niko tayari kukutana na yoyote. Dalili kwenda mbele Qur'ani na sunna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.